Commercial Bank kwa Zanzibar, sijui ni wakandarasi wangapi ambao wamejiunga na hii benki, lakini changamoto letu kubwa kwa sasa, tulitegemea kwamba leo mmekuja hapa mnatuambia hizi bid security ni bure, kwa sababu ni benki ya kizalendo, ni benki ambayo kama ulivyosema ni ya Tanzania nzima. Kwa hiyo tulitegemea kwamba katika hadhara kama hii mtuambie hivi vitu kwa benki yenu ya kizalendo ni bure. Sasa mheshimiwa hapo kasema ukiomba bid security hii ni ndani ya masaa 4 mpaka 6 na huhitaji kitu chochote kule. Lakini tunaona kwa benki nyingine uhalisia sijui nini sijaja, lakini uhalisia inachukua kwenye 3 days ama 4 days benki nyingine. Kwenu nyinyi sijaja. Sasa mimi nilikuwa nakuomba tu utuhakikishie katika hawa wote ni makontrakta, na mzee kasema hapo kwamba wanaofanya kazi ni vijana. Hawa sio vijana, ni watu wazima, wamechoka tu na hizi kazi na stress za kazi. Kwa hiyo nataka tuhakikishie kwamba kama ni masaa 4 ili hawa watu wapate moyo sasa wa kuja kuomba hizo bid security.
Benki yetu imeweza kutoa garantii za zaidi ya bilioni 331 ndani ya miaka miwili tu, 2024 na 2025 hadi mwezi huu wa 8. Kwa nini tumeweza kufikia hichi kiasi kikubwa? Ni sababu ya namna ambavyo tumejitofautisha na mabenki mengi. Kama nilivyosema hapo awali, ni ndani ya masaa 4 hadi masaa 6 pale ambapo umekamilisha vitu vyako, umeleta dokumenti zako kwenye branch husika. Na nirudie kusema kwamba hauhitaji security ya aina yoyote. Unachohitajika ni kusubmit hizo document na utalipia commission ndogo ambayo utajadiliana na branch husika, then itakuja kwetu. Na nikuhakikishia kwamba benki ina kitengo maalum makao makuu ambacho kinahusika na hizi guarantee, ambacho kina wafanyakazi zaidi ya 9 ambao kazi yao kubwa usiku na mchana ni kuhakikisha kwamba application zote za guarantee zinafanyiwa kazi kwa wakati. Kwa hiyo nikuhakikishia mzee wangu, ndani ya masaa 4 hadi 6 una uhakika wa kupata bid security bila security ya aina yoyote.
Mafunzo haya tulikuwa tumeandaa katika ushirikiano wa taasisi tatu, ni Chuo Kikuu cha Mbeya MUST, tukishirikiana na Chama cha Wakandarasi Taifa TUCASA pamoja na Bodi ya Wakandarasi wa Zanzibar. Lengo ni kuweza kuwawezesha wakandarasi wa Zanzibar ili kujengea uwezo katika utengenezaji wa barabara na ujengaji wa barabara. Tumeandaa mafunzo haya kwa sababu barabara nyingi sasa hivi zinajengwa za lami hapa Zanzibar, na wanaojenga ni makampuni makubwa ambayo yanajenga hizi barabara. Baada ya kujenga barabara, mwisho wa siku barabara zitatakiwa zije zifanyiwe matengenezo na makampuni wa ndani. Sasa tunajaribu kuwajengea uwezo ili waweze kujua ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza hizo barabara na kuzikarabati, kwa sababu makampuni makubwa yatajenga barabara za lami, yatajenga mitaro na vile vile yatatengeneza madaraja. Sasa tunajaribu kuwafundisha hawa wakandarasi wa ndani ili kuweza kufanya sasa hizo shughuli. Baada ya makampuni kumaliza, kutakuwa kuna matengenezo sehemu ambazo barabara zitakuwa zimeharibika, halafu na kutakuwa kuna matengenezo ya usafishaji wa mitaro. Kwa hiyo tumewafundisha na wameyapokea vizuri. Tulikuwa tuna washiriki zaidi ya 80 ambao wakandarasi wote wa Zanzibar.
Sisi kama taasisi ya kifedha tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuwasaidia wakandarasi kutekeleza wajibu wao na majukumu yao kwenye huduma nzima ambazo wanazifanya kwenye ukandarasi wa maeneo mbalimbali ambayo wanakuwa wanafanyia miradi yao.
Tumealikwa kwenye mafunzo haya kama wadau kutoka kwenye sekta ya fedha. Kwa benki yetu sisi tuko tayari kushirikiana na Bodi ya Wakandarasi Zanzibar kwa ajili ya kutoa masuluhisho ya upatikanaji wa fedha au guarantees kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakandarasi wanaweza kupata kazi zao wakazifanya kwa ufanisi mkubwa, na sisi kwa support kwa yale yote yanahusiana na mambo ya kifedha. Ndio maana tuko hapa. Haya mafunzo ni muhimu sana kwa sababu yanatusaidia ili kila mmoja kujua jinsi gani ambavyo atashiriki katika kukuza maendeleo ya ujenzi katika nchi yetu Katika nchi yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, na siku zote tutakuwa tayari kushirikiana na wakandarasi ili kuhakikisha kwamba kila kinachohitajika kutoka kwenye taasisi yetu ya TCB sisi tuna support.
Wito wangu tujitokeze sana katika mafunzo kama haya muda mfupi, na tunapoyapata tusiakalie, tuweze kutoa elimu kwa wale wengine ambao hawakuweza kuhudhuria.